Naitwa Habiba Ramadhani, lakini watu wengi wamezoea kuniita Biba. Hilo ndo jina langu la kutumia katika mambo yangu ninayofanya, mambo ya sanaa. Jina lako nani?
Seba.
Unaweza kuangalia huo upande mwingine? Asante. Inaweza ikaniwia ugumu sana kumwelezea mtu rafiki kwa sababu yani katika maisha yangu mimi bado sijawahi kupata rafiki ambaye rafiki naweza nikasema huyu ni rafiki. Yani huyu ni rafiki ambaye naweza nikasettle naye rafiki. Sijawahi kuwa na any kind of a friend. I don't know ni kwa nini hata mtu mwingine naweza nikamuelezea like mimi sijawahi kuwa na rafiki akashangaa. Damn, kwani una rafiki wakati rafiki ni muhimu katika maisha hivi na hivi na hivi. Lakini mpaka this time I don't know why sina rafiki. Kwanza, adui mkubwa kabisa kwangu ni maradhi. Maradhi, I really hate maradhi kwa sababu ni maradhi yanakurudisha nyuma kila kitu. Like kuna point ambayo mtu unakuwa umejisave, umeweka vitu vyako, umejichanga changa, unasema okay, this money itatumika katika kitu kingine. And then here comes unakuja kupata maradhi. Yaani maradhi yanakurudisha nyuma katika kila kitu. That is adui kwa mara ya kwanza. Lakini adui kwa upande mwingine, me I think adui is a person, mtu ambaye yani hakutakii wewe mema. Like kila kitu unachokifanya ambacho ni positive, yani yeye always tu ana say no, yani kila kitu anasema no, kila kitu anasema no, yani hajawahi kusema yes kwa vitu hata ambavyo ni positive yani. Huyo ni mtu ambaye naweza nikamuita mimi ni adui yani. Hata sometimes yuko kinyume na jamii. Anaweza hata asiwe kinyume na jamii, lakini hata vitu vinavyofanyika, yani vitu vinafanyika unahisi kabisa hivi ni vitu vya kuijenga community, lakini yeye yupo against na hivyo vitu. Yani he's always negative. Huyo ndo mtu ambaye naweza nikamterm kama adui. Oh, yeah. Makande. Yeah, makande is my favorite food. Apart from makande, napenda pilau. I really hate accusation. Accusation, kwa mfano mtu anakuja na kiaccuse, yani mtu anakuja anakuambia like amefanya hicho kitu, amefanya, mimi nimesikia, nimesikia, nimeambiwa. Mtu hata hajaona, hajahadithiwa vizuri, labda tu mtu kaja akampa maneno ya kinafiki na yeye basi analichukua hilo kitu analibebea bango, ya kafanya hivi, kafanya hivi, kumbe ni accusation. Mtu hata haupo katika hiyo story na ni uongo yani. Kwa mimi I really hate watu ambao wanachukua maneno wanayabeba, wameyasikia yani tu into random way afu wanayabeba wanaanza kutembea nayo. I really hate that. Kuna accuse kwenye any way, I hate. Napenda mi sana kuigiza. Since I was very young, nilikuwa nikikaa hivi na familia yangu. Yaani nimetoka kuangalia movie kwenye runinga, nimetoka kuangalia movie. Alafu nimetoka baadaye nakaa pembeni. Naanza kuigiza, unanikuta ati nina vijiti, naanza kuchezesha na hadithi ile movie ambayo nimeiona, nachezesha kabisa, wewe si umefanya hivi? No, nini nini? Naigiza yani na vijiti. So kuanzia nilipokuwa mdogo sana napenda kuigiza and it's my passion and it's really inside me and napenda sana kuigiza. Seba, una shida gani na Mr. Frank?
Hata nikikwambia hautoniamini.
Kama sitoweza kukuamini, basi hata kukaa hapa sitakuamini. Ni vema ukaondoka au ukaniambia una shida gani na Mr. Frank.
Nataka kumuua.
Oh. I will go for music, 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 music is my life. I will go for music. Yes, I will go for music. Nitachagua mziki na nitafanya mziki. Mtu anaweza akaja akaniuliza why music? Kwa nini uchague mziki? Yaani napenda mziki and my whole life it's all about music. Napenda mziki kwa sababu yani it's always there for me. Like katika sad moment, happy moment, katika sehemu yoyote ile, music heals me. Yani music, napenda music kwa sababu hamna sehemu ambayo utaenda with no music. Ukienda msibani zitapigwa nyimbo za huzuni, ukienda sehemu za ibada utakutana na nyimbo kama za ibada, ukienda sehemu gani utakutana na muziki. Muziki is everywhere. No music, no the world. Like no music, no life. I will go for music if not movies. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or no? Let us stay young, let us stay forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in the sandpit, life with a short trip, the music for the sad man. Forever young, I wanna live forever young. Miaka 10 ijayo I say nitakuwa mbali sana. Inshallah tukipewa uzima, nitakuwa mbali sana, yani mbali sana. Like nitakuwa ni msanii mkubwa barani Afrika. Nitakuwa msanii mkubwa sana, lakini pia nitakuwa ni business woman ambaye I think itakuwa ni Afrika nazungumziwa tu mimi yani. Yeah, itakuwa nazungumziwa tu mimi kwa sababu yani sometimes mpaka nasema anyway, let me lower my expectation, lakini mwishoni nasema no, wala sina haja ya kupunguza hizi expectation zangu. I really need to go for that and I will have to fight. Nilikuwa naishi na mama yangu. I was very young, yani miaka darasa la 5 la 6, I was very young. Nilikuwa mdogo, hata nilikuwa sijui hii kitu ambayo nazungumzia music, nilikuwa hata sijui ni nini, but nilikuwa naimba every time. Nilikuwa naimba lakini hata nilikuwa sijui qualification na vitu fulani vya kuwa katika music. So nilikuwa tu na focus katika masomo yangu. Nilikuwa na focus katika masomo yangu. And by that time miaka 10 iliyopita ni kipindi ambacho mama yangu alitupatia mtoto mchanga. Kwa hiyo I really focused katika mapenzi, I mean, na huyo mtoto. Nilikuwa tu na mapenzi na huyo mtoto and just that. Nilikuwa very young and I really don't want to talk about that 10 years back. Yeah.
Okay.
I hate the question. Okay, nakumbuka kuna this time nilikuwa class 6. Mama yangu na baba walikuwa na conflict. They was about to break up. So mi nilikuwa nasoma shule, nikienda shule babangu alikuwa yupo kwa dada yake huko sehemu ambayo alikuwa anaishi kwa muda, alafu na mamangu alikuwa ni sehemu nyingine. Since nilikuwa naishi na mama, nilikuwa nikitoka shule I mean natoka nyumbani, shule ninapoenda ndo mazingira ambayo ya shangazi yupo ambao baba yupo. So natoka nyumbani, mama ananiandikia barua. Like barua kabisa hii naona ni ya conflict, yani wanagombana. Sio kwa sababu walikuwa hawana simu, lakini walikuwa wameisha blokiana, hawataki kabisa kuonana. Lakini mamangu anajua huyu mtoto ataenda kwa shangazi yake, ngoja nimpe ujumbe ampelekee babake. Ananiandikia barua. Mimi naondoka. Nikifika njiani mama ananiambia usifungue wala usisome, anaibana kabisa kwenye envelope. Mimi nikifika nyumbani njiani naifungua, naisoma barua yote. Ilikuwa inanivunja moyo, alafu mimi nilikuwa ninasema ni sitaki kabisa nishuhudie yani hii couple iki break up, I mean hii ndoa ikivunjika.
So nilikuwa naisoma ile barua, nikishaisoma ile barua, niko na rafiki yangu utotoni, tunakaa sehemu tunaanza kuigilizia mwandiko. Mamangu alikuwa anaanza always na asalamu alaikum. Kwa hiyo nilikuwa naigilizia kila kitu. Alafu nasemaje, huu mwandiko ni mzuri sana. Hawezi kujua kama nimebadilisha, nimeandika mimi. Naandika mwandiko ambao ni yani strictly different, mwandiko unaofanana na mama. Nampelekea baba tofauti tofauti. Kwa hata kama ilikuwa barua ya conflict, mama ana expect kwamba huyu mtu mbona haja react, kumbe barua ilibadilishwa. Iliandikwa vingine ikapelekwa. Na the same hivyo baba akiandika barua kwa mfano, ambayo unajua hii barua ni it's heartbreaking. Naenda nabadilisha ile barua, nabadilisha maneno, nampelekea mama barua nyingine. So I acted that way mpaka ilipofika point wakakutana live, walivyokutana, and then vitu vilikuwa so worst. They can't help themselves. They end up break up, waka break up I mean. Wali break up, so jitihada zangu hazikuzaa matunda. But that was the moment ambayo me I was the main victim. Yaani mimi ndo nilikuwa victim kwa sababu I really needed them both. So unajua ukiishi, kuna sehemu tulikuwa tumeenda kusalimia mazingira ya vijijini huko. Tulipokuwa tumeenda kusalimia unakutana na watoto wa baba mkubwa, watoto wa shangazi, wote ni same age. So tumefika kule kuna mang'ombe sana, wanafugaga mang'ombe ng'ombe nini. Wale watoto wa baba mkubwa wakaambiwa wakasimamia wale mbuzi na ng'ombe. Sasa nakati tumeenda kipindi cha mvua mvua zimenyesha. Kuna sehemu kama bwawa hivi. Ng'ombe wanaenda wanakunywa maji, mbuzi wanakunywa maji, lakini pia magari yanapita. Lakini magari yanapopita yanakuwa very careful kwa sababu ukileta mchezo mnaweza mkazama na hiyo gari yenu. So mimi nimeenda pale ni mgeni, yale maeneo sijui. Ninapoona ng'ombe wanakunywa tu hivi maji, najua tu ni kitu ambacho ni short. Nikasema ngoja nitumbukize mguu nawe. Nikazama yani mazima. So nakati the moment nazama, nanyoosha mikono na scream, hey, jamani nisaidieni, nisaidieni. Watoto wa baba mkubwa walikuwa pale pembeni, wananiona, wanacheka thinking it's funny yani. Wanacheka. Mdogo wangu ambao nilomwachia mimi, yani for God's sake, sijui katokea wapi ndo kaja kanivuta hivi. Lakini nilikuwa nishakunywa maji na nilikuwa katika worst condition. Yani kama isingekuwa mdogo wangu mimi nasema hiyo 10 years back hata msingekuwa mnaijua 10 years back ya Habiba, kwa sababu ningekuwa nimekufa pale. Kwa sababu yani walikuwa wanacheka sana na hawakunisaidia chochote mpaka mdogo wangu nilomwachia mimi kaja akanivuta akanitoa. Yani na sijawahi kusahau hiyo scenario hata siku moja. Lakini ningekuwa nimekufa kwenye yale maji, trust me. Yani ningekuwa nimekufa kwenye yale maji na wangeniambia labda ni wangesema tu labda nimeteleza nimetumbukia. Like kuna mwingine mtoto baba mkubwa ni alikuwa kanizidi age. Mimi kipindi hicho niko darasa la 5 la 6. Yeye alikuwa mkubwa yuko sekondari, lakini alikuwa anacheka nothing to do, yani anacheka like yani mpaka leo I'm really scared of maji. I don't swim, na sitaki kujifundisha na sitaki mazoea na maji, trust me.
Nasra,
Frank, umenishtua.
kwa nini?
Kuna kijana amekuja, ana vitendo vya ajabu. Amekuja hapa, nimemkaribisha vizuri, ila ni ana mambo ya ajabu. Unajua alikuwa ananitizama? Hey. Yaani ananitizama mpaka alikuwa ananipoteza. Ananitizama mpaka ananitisha. Amekuulizia, nikamwambia Mr. Frankie bado hajafika. Akaomba kukusubiri. Nikamwambia karibu, subiri hapo. Sasa mimi naendelea na vitu vyangu, lakini naona mtu ananikata jicho, simuelewi. Ikabidi nimuulize ana kitu gani anataka kukwambia. Maajabu. Akasema hawezi kuniamini. Sasa mimi nikaona hakuna haja, mtu haniamini. Na mimi nikamwambia siwezi kukuamini, uchague mawili, uondoke au niambie kilichokuleta. Unajua alichokisema? Anataka kukuua.
Nini?
Shabiki yangu unayenitizama na unayenifuatilia, tegemea vitu vingi sana vinavyokuja, kwa sababu ndo kwanza nimeanza kwenye tamthilia ya Mtoto wa Shangazi inayoruka channel ya ABAAN TV. So usisahau kusubscribe kwenye channel ya ABAAN TV na mtegemee kumuona Habiba huyu alianza sasa hivi ana vitu vingi vya kuwaonyesha, vingi na vingi na vingi. Najua kama umelala na hauwezi amka, wewe wewe, ila kufumba kwako macho kusinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu. Wewe wewe, najua kama umelala na hauwezi amka, wewe wewe, ila kufumba kwako macho kusinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu. Oh. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua. Oh, yeah. Nililia machozi nilipoambiwa uko na mie. Malaika naomba simama, mpokee na umshangilie. Nimejengwa na upweke unaofanya nikukumbuke. Chozi lako usoni inanifanya chozi linitoke. Oh, yeah. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua. Oh, yeah. Furaha yangu mimi kulia, mpaka nahisi dunia ni kama naonewa. Ama single lady nimebakia, nusu ya moyo wangu imeteuliwa. Lonely, lonely nimebakia, yule nilompenda kachukuliwa. Muda wote mpweke huku nalia, mpaka nahisi namkufuru Mungu kwenye dunia. Yeah. Yeah, that's Lina. That's Lina Lonely.